Watendaji Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ wametakiwa kuwa tayari kujiunga na mfuko wa huduma za bima ya afya ili kupata matibabu bora na kwa wakati. Akizungumza katika mafunzo maalum kwa watendaji hao juu ya umuhimu wa mfuko za huduma za afya afisini kwao Vuga, afisa uhusiano na masoko wa mfuko huo Asha Kassim amesema afya ni mahitaji muhimu katika maisha na inahitaji gharama, hivyo ni lazima kila mmoja aweze kuchangia ili iwe endelevu.
Ambavyo na majedwali matatu ambavyo yote haya yanaeleza mambo mbalimbali ya uendeshaji wa mfuko huu. Hii sheria inawalenga kina nani? Sheria hii imeanzishwa inawalenga, walengwa wa sheria hii wamegawiwa katika makundi sita. Kundi la kwanza ni wafanyakazi walio katika sekta rasmi ambao ni wafanyakazi wa serikalini na wale ambao wako katika sekta binafsi. Na kundi la pili ni wafanyakazi walio katika sekta isiyo rasmi. Hawa ni wale ambao wamejiajiri wenyewe au wanafanya kazi kwa watu waliojiajiri wenyewe. Kwa mfano, watu wenye maduka, watu wenye boti za uvuvi, watu wenye viwanda vya matofali, wanaoendesha bodaboda, bajaji na mfano kama hiyo. Na kundi la tatu ni wageni ambao ukazi wao hapa Zanzibar utakuwa unazidi miezi 6. Na kundi la nne ni la wastaafu, wale wote ambao wamemaliza utumishi wa umma.
Amefahamisha kuwa mfuko wa bima ya afya unazingatia makundi yote ikiwemo mtoto wa chini ya umri wa miaka 18, ambapo serikali itachangia watu wa makundi maalum ikiwemo wanafunzi wa chuo cha mafunzo. Naye afisa usimamizi bora wa huduma za afya Dr. Habiba Sultani Mbwana amesema mfuko huo upo kwa ajili ya kusimamia na kupata huduma ambazo zitaendelea kwa kuleta umoja na kusaidiana kwa wagonjwa wanaohitaji huduma kubwa ikiwemo wagonjwa wa figo. Hivyo amezitaka hospitali zote ambazo zimeingia mkataba na mfuko wa bima ya afya kuwa na dawa za kutosha. Amewataka wanachama kutoa taarifa endapo ataambiwa kanunue dawa.
Lakini napenda kutoa ushauri kwa wanachama wetu wanapokwenda hospitali kupatiwa huduma, wahakikishe wanapewa dawa kwa usahihi, kwa sababu kuna wengine wanapewa dawa nyingi lakini wao binafsi wanakuwa na dawa chache. Lakini ni waombe pia watoa huduma watoe dawa kulingana na matibabu waliowapatia wanachama wetu. Haturuhusu watoa huduma kuwasumbua wanachama kwa kuto kuwapatia dawa. Wahakikishe watoa huduma wana dawa kulingana na matibabu kupitia miongozo ya matibabu kutoka Wizara ya Afya. Nasisitiza watoa huduma wahakikishe wanazo dawa za kutosha, kuepuka usumbufu kwa wanachama kuwasumbua kwa kutopata dawa husika. Na pia wafate taratibu na miongozo za matibabu kutoka Wizara ya Afya kwa kutoa matibabu sahihi kwa wanachama wetu.
Nao washiriki wa mkutano huu wamesema ni vyema kutolewa elimu kwa jamii ili kujua vigezo gani vinahitajika katika kupata huduma ya bima ya afya.
Wengi wetu tulikuwa tukiongelea tofauti na vile uhalisia ulivyo, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba labda huduma zilikuwa zikitolewa kivingine, lakini kumbe haiko vile ambavyo tulivyokuwa tunafahamu. Kwa hiyo mimi nahisi taaluma ni nzuri, na kwa kuishauri serikali, manake hii elimu iwe endelevu, wasije tu katika taasisi za serikali au labda taasisi za umma, wapite kwa jamii yote ambao wanajua kwamba hii jamii itanufaika na huu mfuko wa bima ya afya.
Na tumepata kufahamu kuhusiana na wazazi ama wenza, ambapo hapo nyuma sisi tumejisajili na hii huduma, lakini wenza na wazazi walikuwa hawamo, na tulikuwa tunajiuliza kwa nini hawamo, lakini alhamdulillah tumeweza kupata na tumeweza kujua kufahamu ni kwa jinsi gani huu mchakato unaendelea na wao baadaye wataweza kuwemo katika hii huduma. Lakini vile vile kwa serikali ama sekta ya afya, tunaomba ili ifanye kazi haya yale ambayo tumeweza kuyaelezea ama maoni yetu tumeweza kuyatoa kupitia hospitali ambazo zilizokuwa hazimo katika ile orodha ambayo imetoa hii huduma ya ZHSF.
Tunawashajihisha hata wale ambao hawajafanya usajili waweze kufanya usajili, kwa Tumepata mfano mwingi kabisa. Mfano, mtu kima anachopokea asilimia ni 3% ya huduma hii ambayo unaweza kuchangia, lakini tunajua ni matibabu. Matibabu ni gharama kabisa, na wewe unaweza pengine umepata tatizo la kuumwa, unaweza ukatumia gharama zilizokuwa kubwa kabisa kuliko zile ambazo umezichangia. Kwa hiyo tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya 8 kwa jitihada zake za kuboresha huduma za afya nchini.
Aidha, wameomba kutolewa mawasiliano ya moja kwa moja katika vituo vya afya ili kuondosha hali ya sitofahamu katika hospitali ambazo zimechaguliwa katika mfuko huo, hasa katika masuala ya upatikanaji wa dawa na kuomba utaratibu wa kupatiwa huduma katika nchi katika huduma za mfuko wa afya, hasa katika masuala ya upatikanaji wa dawa na kuomba utaratibu wa kupatiwa huduma katika nchi nyingine kama Tanzania bara.